Angalia pesa ambayo alikuwa anatumia kwa ulevi, leo anajua dhamana yake.
Amen.
Leo anajua kuitumia.
Amen.
Leo anang'aa, amekuwa smart.
Amen. Amen.
Anakuwa jibu katika madhabahu haya.
Amen.
Hakuna kitu ninachohitaji kwa madhabahu asipoweka mkono.
Amen.
Mtu alikuwa anaomba watu, mtu alikuwa anafuata watu, lakini leo anaanza kumtumikia Bwana.
Amen.
Kwa sababu roho fulani ilikuwa imemuikalia, imemuweka raha. Unapolewa unajiona vizuri, eh? Lakini baada ya ulevi unajiona nothing, hauna kitu. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nipatie tena. Nipatie tena.
Na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Pesa huleta nini? Jawabu ya mambo yote. Lakini mimi ninakwambia pana, ni uongo.
Amen.
Pesa hailete jibu ya mambo yote.
Amen.
Hii ngambo hii ngambo tuiko haitulete kwa ajili ya pesa.
Amen.
Hii ngambo hii atulete kwa ajili ya pesa.
Amen.
Hii ngambo hii atulete kwa ajili ya masomo.
Amen.
Hii ngambo hii atulete kwa ajili ya urembo.
Amen.
Hii ngambo hii atulete kwa ajili ya miaka.
Amen.
Ngambo hii tunaleta kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Mungu akikuita anakuleta hii ngambo.
Amen.
Mungu akikuchagua anakuleta huo mpande.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akuleta mpande huo.
Amen.
Mungu akuleta mpande huo.
Amen.
Toka hiyo ngambo.
Amen.
Kuwa mpande wa Yesu.
Amen.
Sasa sikiliza kwa ajili unyelewe. Tupatie Matendo ya Mitume 8. Matendo ya Mitume 8.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa kwanza.
Anza 12.
Mstari wa 12. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Aha, wakabatizwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo wanawake ngambo hii ni wa maana sana.
Amen.
Na wanawake ngambo ile shetani wanatumia sana.
Amen.
Simnipe me.
Amen.
Simnipe me.
Amen.
Kwa nini mmechoka? Aha, endelea.
Mstari wa 13. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Huyu Simoni nani? Ni mchawi. Amen.
Amen.
Wachawi pia wanasaidia watu.
Amen. Amen.
Lakini hawajaokoka.
Amen.
Wachawi pia wako kanisani, lakini hawajapokea Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Wako kanisani.
Amen.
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 Si ndio huyo anasema alifanya nini? Alibatizwa, akaacha uchawi, aliacha vile vilivyokuwa vinaonekana, lakini connection ilibaki ndani mwake.
Amen.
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 Kabisa akaanza kutembea na Filipo, kwa sababu Filipo alikuwa mwinjilisti, hakukuwa na gharama ya kufukuza mapepo. Ya.
Amen.
Kwa hiyo usilinganishe mwinjilisti sawa sawa na mtu wa kufukuza mapepo.
Amen.
Aha.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Sasa huyu Filipo alikuwa pamoja na mitume wote na Yesu. Sasa sikiliza gharama yeye amefanya. Amehubiri watu wokovu na watu wamepeleka maisha yao.
Amen.
Lakini kupokea Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ilikuwa utofauti.
Amen.
Amen.
Sasa Samaria walipopokea ile mjumbe, mafunzo, wakatoka kwa jini.
Amen.
Wakatoka chini ya pasta fulani, kwa sababu yeye ndio alibatiza mama yangu, yetu tulimebatizwa, kwa hiyo hiyo jini ni yetu. Walipopata mafunzo ndio wakakubali kupokea Yesu.
Amen.
Na baada ya pale inawagharimu sasa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
hata Unaweza kuwa mwimbaji hauna Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaweza kuwa mwombezi hauna Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaweza kuwa mhubiri hauna Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaweza kuwa huduma yote, hata nabii, lakini hauna Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Una Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu.
Hapo sasa tunaingia. Si tulisoma mhubiri amesema nini? Pesa inajibu kila kitu, eh? Si ni hivyo?
Amen.
Lakini mpande wetu si pesa.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mtu ako mpande huu anapenda pesa sana, huyu hajaitwa na Mungu.
Amen.
Inatakiwa utambue gharama uliotoa.
Amen.
Mungu alitoa kwa ajili yako.
Amen.
Ukiona mpande huu mtumishi wa Mungu anapenda tu watu wa pesa, wasiokuwa na pesa anawadharau, anawaacha, ujue kwamba hajaitwa na Mungu.
Amen.
Sisi tumeitwa kwa ajili ya kuongoza kondoo.
Amen.
Si kwa ajili ya kuongoza matajiri, kuongoza kondoo inaosikia sauti ya nani? Ya Baba.
Amen.
Atuongoze tu cheo. Aha.
Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema.
Akataka, anatayarisha pesa awapeye ili wapokee Roho Mtakatifu. Mpendwa, neema ninayo, hautaipokee kwa kunipa pesa.
Amen.
Roho Mtakatifu, nguvu za Bwana aliyoweka ndani mwangu kwa ajili uipokee, inaomba utiifu.
Amen.
Utiifu.
Amen.
Na unyenyekevu.
Amen.
Ukikuwa na kiburi utakuwa na utarudi.
Amen.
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 Ukikuwa na kiburi utakuwa na utarudi.
Amen.
Lakini ukikuwa na unyenyekevu unaongezeka.
Amen.
Kesho unaongezeka.
Amen.
Kesho unaongezeka.
Amen.
Kesho unaongezeka.
Amen.
Unaimba unapanda.
Amen.
Unaomba unapanda.
Amen.
Unahubiri na ufunuo.
Amen.
Unahubiri na ufunuo.
Amen.
Unatoa unabii.
Amen.
Mungu anakupa ndoto.
Amen.
Mungu anakupa maono.
Amen.
Kwa sababu ya unyenyekevu.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya utiifu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Si pesa. Unaweza kuleta pesa lakini kupokea hutapokea.
Amen.
Mtu anapokea Roho Mtakatifu anaongezeka.
Amen.
Si Mungu wangu awaongeze.
Amen.
Ili huduma huku naye Mungu aongeze.
Amen.
Hiyo neema unaye Mungu aongeze.
Amen.
Hiyo kibali unaye Mungu aongeze.
Amen.
Hiyo business yako Mungu aongeze.
Amen.
Hiyo neema Mungu aongeze.
Amen.
Hiyo nguvu Mungu aongeze.
Amen.
Hiyo huduma Mungu aongeze.
Amen.
Haya maono Mungu aongeze.
Amen.
Hiyo ndoto ivaa mwili.
Amen.
Sema nimepokea.
Nimepokea. Amen.
Nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Sikiliza, huyu mchawi anasema mnipe pesa, niwape pesa na mimi nifanye miujiza, niekee watu. Ni kumaanisha kwamba upako tubadilishe na pesa. Endelea.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Hey! Hey! Hey, hii haipatikane na mali.
Amen.
Hii haipatikane na ujanja.
Amen.
Hii haipatikane na uongo.
Amen.
Hii haipatikane na tamaa.
Amen.
Hii inapatikana na wanyenyekevu.
Amen.
Nyenyekea.
Amen.
Amen.
Hiyo ni jibu ya wiki hii.
Amen.
Hii wiki vunja moyo wako.
Amen.
Nyenyekea.
Amen.
Mungu akuongezee.
Amen.
Nyenyekea.
Amen.
Mungu akujaze.
Amen.
Nyenyekea.
Amen.
Mungu akudumie.
Amen.
Nyenyekea.
Amen.
Mungu akuongeze.
Amen.
Na Mungu aweze kuongoza tu, kuongeza tu kwa huduma, inatakiwa na mapato. Na mapato.
Amen.
Ili watu wa pesa wanapokuja, hapana wasikukanyage.
Amen.
Ninakwambia hata ukikuwa na bilioni ni yako.
Amen. Amen.
Hii ni kunaye ni yangu.
Amen.
Jivunie pia hiyo.
Amen.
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 Jivunie.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba ukikule mara moja kwa siku, jivunie hiyo.
Amen.
Usitamani wale wanakuja mara nne.
Amen.
Jivunie.
Amen.
Una nguo mbili, furahia na hiyo nguo yako.
Amen.
Ioshe vizuri na itayarishe vizuri.
Amen.
Usitamani wale wako na nyingi.
Amen.
Mtumishi wa Mungu walitoa na pesa wakampa.
Amen.
1000 alichukua kwa sababu hana. Injapo ingekuwa angechukua 1000.
Amen.
Na alipochukua alama ikafanyika.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akupe pesa.
Amen.
Mungu akubariki na pesa.
Amen.
Wanapokutega kwa pesa wasikupate. Wanapokujaribu kwa pesa wasikupate.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hawataniona.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Aha.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili.
Hauna sehemu katika hii jambo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hapana. Hii hapana. Si ya watu wa pesa, si ya watu wa miaka mingi, si ya watu ambaye ni wasomi, si ya watu wachewe, si ya warembo, ni ya wale watu ambaye ni wanyenyekevu.
Amen.
Wale wanyenyekevu, hata huku na miaka 15 Mungu atakuongoza.
Amen.
Mungu atakujaza.
Amen.
Hata kama wewe ni mwanamke, Mungu atakujaza.
Amen.
Utaongoza wanaume.
Amen.
Unapokuwa na roho ya unyenyekevu, Mungu atakutumia.
Amen. Amen.
Nipe amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anijaze.
Mungu anijaze.
Katika madhabahu haya.
Katika madhabahu.
Nimtumikie.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako.
Amen.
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 Ninataka tu usome ile 21 na 22. Hiyo ndiyo jambo kubwa hii wiki. Amen.
Amen.
Hii wiki inatakiwa unyenyekee.
Amen.
Na inaomba ombe msamaha.
Amen.
Maombi yanajibika. Ninawaambia Mungu anajibu maombi.
Amen.
Mungu yuko. Mungu kwa ajili utambue kwamba anajibu maombi yako. Kwa wewe kutambua kwamba ameshajibu maombi yako, jambo la kwanza anakupa furaha.
Amen.
Unafurahia.
Amen.
Unafurahia.
Amen.
Ulikuwa na uchungu fulani, ulikuwa na maswali fulani, unasikia tu na unakuwa na appetite.
Amen.
Ha? Unakula. Amen.
Amen.
Unakula.
Amen.
Kwa sababu una amani.
Amen.
Kwa hiyo mtu anapokuwa na amani anavuta vilivyokuwa mbali vinamsogelea.
Amen.
Na mtu anakosa amani anafukuza vilivyo karibu viende mbali.
Amen.
Kwa hiyo mpendo, acha nikwambie, sisi tunakuona kwamba uko mtakatifu, lakini Mungu anakujua.
Amen.
Kwa hiyo usitafute watu, usiambie watu, umeambia watu sana.
Amen.
Kabisa wanakuona wewe ni mtakatifu, mtakatifu, lakini Mungu ajibu maombi yako.
Amen. Amen.
Lakini wiki hii acha Watu wakuona mbaya, lakini Mungu akuona mzuri.
Amen. Amen. Amen.
Juzi nilikuwa nafuata babangu, alikuwa anatoa unabii mtu fulani, baba na watoto. Mnisikilize vizuri kazi ya shetani. Mama, mama yake, dada yake, nyinyi ambaye mnaopenda sana wanduku wa mume hawafike kwako, lakini wako ndio wanapanda wanashuka, nyumba inakuwa yao, si kwangu. Amen. Kwangu wanduku wa bibi ni wageni.
Amen.
Wanakuja kwa muda wanaenda.
Amen. Amen.
Bwana, huyu ni mke wangu, nimeingiza katika familia kwa ukujua kile ninachokuambia. Wakati ulikuwa haujaoleka, ulikuwa unaitwa nani? Mtoto wa baba. Si walikuwa wanataja jina ya baba yako?
Amen.
Wakati ulioleka, wanataja tena jina ya baba yako? Imetoka, wanataja ya mume wako.
Amen.
Kwa hiyo umekuwa katika familia ya mume. Wale wanakuwa na sauti ni wa mume.
Amen.
Cho kwao.
Amen.
Wewe wamenunua, umekuja kwa hiyo familia.
Amen.
Sasa mali pana shetani, mali pana pepo, wanaume hawana sauti.
Amen.
Wakina mke ndio wana sauti.
Amen.
Sikiliza. Mama ni mchawi. Ametafuta mtoto wake amupa uchao, ameshinda. Amefunga ndoa ya watoto wote. Na huyu alikuwa na nyota yake, alikuwa na neema yake. Akaoleka. Sasa mama ametafuta kisi ya kuharibu hii ndoa, ameshindwa. Amebeba roho ya usharati, ameweka kwa mume. Kwa njia gani? Amechukua nyanya tatu na nguo yake ya ndani ya mama, amekuja kuweka kwa pilo ya mume. Mume alipokuja akaona nyanya tatu, akaona na nguo ya mama, akaigusa direct, roho ya usharati kaingia. Akapatana na dada yake na semeji ambaye ni dada ya mke wake, ale akakuwa mke wake. Mama anatafuta mume wa mtoto wake, wakalala na yeye. Mtoto wa baba, ile ni nyanya tatu, eh? Mtoto ambaye baba amezaa akalala naye. Na mume ajui ni kitu tu imeingia. Kitu tu inaingia. Oh wapendwa, ninyi tunayooa na nyinyi mnayooleka, tunaingia katika familia ambayo moto inawaka. Usipokuwa na maombi itachoma na kizazi chako.
Amen.
Lakini ukikuwa na maombi haitaingia kwa nyumba yako.
Amen. Amen.
Haitaingia kwa nyumba yako.
Amen.
Uchao wao utawarejea.
Amen.
Angalia, huyu ni mwanaume, hajui kila anachofanya, lakini mke wake hakuna. Dada akikuja, dada anafurahia, mama anafurahia, mtoto wake anafurahia. Na hivi vitu vyote vinapofanyika, anaambia mke wake. Mke anasema sasa watu wakisikia, ananyamaza. Mwanaume anasema mimi sijui kitu iko aje. Lakini walipokuja, mtumishi wa Mungu akaanza kuiongelea. Unaona viwango vya uchawi. Ni nini ambacho wameacha katika hiyo familia? Kwa sababu hiyo tendo itaingia kwa uzao. Ni kumaanisha kuna tu wengine ambao tumesha kwetu chao.
Amen.
Nyumba imekuwa guest. Hao wanakuja, wakwetu wanakuja. Wakwetu hapana kwangu.
Amen.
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 Pana kwa na mipaka. Amen.
Amen.
Kwa sababu wageni wote haujue ni nini wanakuja kuacha.
Amen.
Wengine si uchawi, lakini anakuja na mawazo mabaya.
Amen.
Wao kukuwa na mawazo ya kuiba pesa, yeye anakuja anasema fungua macho.
Amen.
Sasa ufungue macho huko kipofu. Huyu ni mume wangu. Sasa wanakuambia fungua macho. Wamekuongezea akili ya ujinga. Ukinunua shamba, ukinunua plot unaandika kwa jina la kaka yako, umefanya nini? Umefanya nini? Ukikufa hiyo itabaki ya nani?
Lakini uko na watoto, haujawahi kuona watoto wamebaki wamenyang'anya kitu kyote na wanabaki wanateseka? Ni kwa sababu gani? Uaminifu kwa nyumba hakuna.
Amen.
Kama mwanamke mwaminifu aweze kusikia shauri ya nje.
Amen.
Kama mwanamke ni mtiifu aweze kusikia sheria ya nje.
Amen.
Kama mwanamke wa maono aweze kusikia shauri ya nje.
Amen.
Lakini nimesikia wameniambia, wewe wakwambie kazi yako, wewe unaweka watu wa kukwambia.
Amen.
Pepo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii kazi wewe hawezi kuwa, hata ukitoa milioni yako wewe hawezi, lakini kile ninachokuomba wewe toka.
Amen.
Nyenyekea.
Amen.
Ya pili, omba msamaha.
Amen.
Nipe 21 na 22.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili.
Ni kumaanisha katika hii kazi ya Mungu kuna watu wanayotumika hawana mwito.
Amen. Amen.
Sinawaambia ukweli.
Amen.
Kuna watu wanafanya huduma hawana mwito.
Amen.
Kwa sababu wana pesa. Wana pesa, ndio unasikia hiyo pesa ndio wanapea watu. Watu wanaenda hiyo kanisa kwa sababu ya msaada. Lakini hawana mwito.
Amen. Amen.
Ninaongelea na ushuhuda.
Amen.
Ninahubiri na ushuhuda.
Amen.
Kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Hauna unyenyekevu, Mungu atakuinuaje? Ulikuwa hauna kazi, ukipata kazi umekuwa kiburi. Sasa pastor ananiita. Ananiita nisipokuja kanisa ndio kumaanisha nini? Ndio ananiita. Ukikuwa na milioni 1, ukiona watu wamekuja kukutembelea, sema wamekuja. Wamekuja. Kiburi.
Amen.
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 Ulikuwa una ndoa, ulipopata ndoa unasema kwa nini wanasumbuana? Si wanyache tu. Nyenyekea.
Amen.
Viwango vyote Mungu anaotupeleka, nyenyekea.
Amen.
Nyenyekea.
Amen.
Ndio kwa maana mnatuona hayo maombi yote tunahubiri, hatuna viatu.
Amen.
Tunahubiri miguu wazi, ni hali ya unyenyekevu.
Amen.
Tunyenyekee mbele za Mungu.
Amen.
Tunyenyekee mbele za Mungu.
Amen.
Tunyenyekee mbele za Mungu.
Amen.
Tusitafute sifa, tusitafute majina, lakini Yesu aonekane.
Amen. Amen. Amen.
Yesu aonekane.
Amen.
Yesu ataonekana kwa kazi yake.
Amen.
Yesu ataonekana kwa matendo yake.
Amen.
Yesu ataonekana kwa matunda.
Amen.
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 Simama kwa miguu nikutabirie. Simama kwa miguu nikutabirie. Kwa hiyo maneno mawili ambayo utafuata, ndio kwa maana niliwaambia kwamba ukiishi kuomba uombe, ukiishi kufunga ufunge. Amen. Niliamuka tu asubuhi nikasikia mwili wangu si mzuri. Nikasema kwa sababu tu nienda kazi, tafanya nini? Na nilipofika kazi sisikie moyo wangu kwa kazi, lakini naomba tu, naomba. Nilikuwa napenda nikuje tu nikaa kanisani. Naishi maombi. Hii wiki isiende bure. Hii wiki isiende bure.
Amen.
Kama Mungu ametulinda kuanzia siku ya kwanza hadi leo, hii wiki isiende bure.
Amen.
Kama hujawahi kuomba, omba.
Amen.
Kama hujawahi kufunga, tafuta jinsi ya kufunga.
Amen.
Kama ni kujizila hapa, jizile tu, tafuta Mungu.
Amen.
Lakini hayo maneno mawili usiyakose kwako.
Amen.
Omba roho ya unyenyekevu.
Amen.
Ondoa kiburi.
Amen.
Ondoa kiburi.
Amen.
Usijipeleke viwango ambavyo si vyako.
Amen.
Na vunja moyo wako.
Amen.
Kwa kuomba Mungu msamaha.
Amen.
Kwa yale tunatenda mkujua na kutokujua.
Amen.
Umwambie Bwana unisamehe. Ninakwambia nakusamehe.
Amen.
Jokazi alikuja atakusamehe.
Amen.
Na usijukumu.
Amen.
Atakusamehe.
Amen.
Usijihukumu.
Amen.
Kuna gharama ililipwa.
Amen.
Si ya pesa, ni ya damu ya mwana pekee ambaye ni mwana kondoo aliyokuja kumaliza makosa yetu.
Amen. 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 Amen.
Ijapo si damu yake, sisi hatungekuja.
Amen.
Kama unasikia na kuhubiri, Mungu yuko.
Amen.
Na mimi ninaweza kuwa vizuri. Huyu jamaa huyu alikuja ni mbaya kuniliko. Amen.
Amen.
Mimi sijawahi kutusi wa pastor. Sijawahi kuchapa. Yeye alikuwa anafanya mazoezi. Kazi yake ni kufanya mazoezi. Analinda watu, wanamlipa. Lakini amechapa na wapasta, anafanya mazoezi asubuhi, anasikia mhubiri anahubiri asubuhi, anakuja anasema Yesu ni nani? Pa anapiga, hakujua wokovu. Ameingia kwa ibada hivi, anaingia anapata pasta anapiga. Kwa ibada tu alikuwa anapita na kanisa watu wanakuja, anapiga. Amefungwa hadi akakatiwa miaka, hadi kifungo cha kufa vile. Lakini Mungu amemuokota. Mungu amemuokota kwa njia gani? Alikuwa anatuza. Hiyo neema Mungu ametupa ya kunyenyekea kwa wabaya. Unanitusi ninanyenyekea, unafanya ninanyenyekea. Mchungaji mmoja tu alisababisha. Anakwamba kuja unilinda, anamlinda tu nakupa 2000. Anamlinda tu nakupa 2000. Hiyo siku mchungaji analala kwa madhabahu na yeye amekaa hapo, Mungu anamzungumzia. Kesho mchungaji anamwambia twende mlima. Yeye anaenda tu kwa ajili apewe. Na alipo Mungu anamuita, yeye anafikiria ni mchungaji. Walipoenda kwa mlima ndipo Mungu alienda kumuonekania.
Amen.
Akaanza pia maombi, akaanguka, kunaisha.
Amen.
Akaacha vitu, alikuwa rasta. Alikuwa rasta. Eh?
Amen.
Bwana huyu. Yeye amefanya mabaya kuniliko. Nilipoona neema Mungu amemuita. Lakini angalia sasa shetani vile anavyosema, amwambia Yesu, sasa ninakuongojea wakati.
Amen.
Wakati sasa akaingia mwa Yudasi, ndivyo pia imemkujia.
Amen.
Ile wakati imeingia mwa mwanamke, amekuja sasa kifungu kuu, abaki mlemavu. Na haikukuwa abaki mlemavu, ilikuwa ikusema akufu. Lakini Mungu wa neema ako pamoja na yeye.
Amen. Amen.
Na ninawaambia huyu jamaa vile amekanyaga madhabahu haya, hiyo nguvu inoko kwa madhabahu haya itaingia tena, Itafanya movement.
Amen. Amen.
Na atarudi normal.
Amen.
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 Kabisa. Kwa hiyo na wewe pia amini.
Amen.
Ulipokuja mahali hapa ulikuwa na ulemavu.
Amen.
Mungu wa madhabahu haya atakupa nguvu.
Amen.
Kilichokuwa ulemavu kwa maisha yako kitachukua nguvu na utakuwa sawa.
Amen.
Ambia jirani wako, ninakuwa sawa.
Ninakuwa
Baada ya maombi haya nitakuwa sawa.
Nitakuwa sawa.
Baada ya maombi haya ninakuwa sawa.
Baada ya maombi haya Ninakuwa sawa.
Ninakuwa sawa.
Ninakuwa sawa.
Machungu yote niliyopitia inaisha.
Machungu niliyopitia Inaisha.
Aibu yote niliyopitia inaisha.
Aibu yote niliyopitia Inaisha.
Magonjwa yote niliyopitia yanaisha.
Magonjwa yote niliyopitia Yanaisha.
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 Kwa jina Yesu.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nipe kitabu ya unabii nitabirie watu. Nipe kitabu ya unabii. Biblia inasema kwamba wakanyambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Mungu wangu ninayohangaikia usiku na mchana, akuwe daraja ya mafanikio yako.
Amen.
Akuwe jibu ya maombi yako.
Amen.
Chochote umekuja kuomba leo, Mungu akupe.
Amen. Amen.
Pokea amani.
Napokea.
Pokea furaha.
Napokea.
Pokea uponyaji.
Napokea.
Pokea mafanikio.
Napokea.
Pokea mume wako.
Napokea.
Pokea mke wako.
Napokea.
Urejesho.
Napokea.
Pokea watoto.
Napokea.
Pokea.
Pokea safari.
Napokea.
Pokea kibali.
Napokea.
Maendeleo.
Napokea.
Amani.
Napokea.
Wokovu.
Napokea.
Ongezeka.
Napokea.
Ongezeka.
Napokea.
Ongezeka.
Napokea.
Ongezeka.
Napokea.
Ongezeka.
Napokea.
Ongezeka.
Napokea.
Pokea.
Napokea. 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 Napokea.
Jina la Yesu.
Napokea.
Holy Ghost.
Fire.
Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema na nguvu umeacha Siku ya leo.
Ninakushukuru kwa neema na nguvu uliacha siku ya leo. Wiki hii ninatembea na wewe.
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 Usiniache peke yangu.
Usiniache Peke yangu.
Roho Mtakatifu unijaze na hekima, unijaze na nguvu, unijaze na mamlaka, unijaze na ushindi, unijaze na mamlaka, unijaze na ushindi, unijaze na mamlaka, unijaze na ushindi, Sitaogopa tena, Sitaogopa tena, Kuanzia leo, nimejazwa, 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 Nitapambana na maroho zote zinazonikujia kwa ndoto, kwa ndoto, Leo, ninachana nazo, ninachana nazo, ninachana nazo, ninachana nazo, mawazo mabaya, ninachana nazo, mipango mbaya, ninachana nazo, tabia mbaya, ninachana nazo, kutokuamini, ninachana nazo, ukawaida, ninachana nazo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Wiki hii, neema yako, kibali yako, iniwezeshe, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu unijaze na hekima, unijaze na nguvu, unijaze na mamlaka, unijaze na ushindi, unijaze na mamlaka, unijaze na ushindi, unijaze na mamlaka, unijaze na ushindi. Sitaogopa tena. Sitaogopa tena. Kuanzia leo Nimejazwa. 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 Nitapambana na maroho zote zinazonikujia kwa ndoto, kwa ndoto. Leo. Naachana nazo. Naachana nazo. Naachana nazo. Naachana nazo. Mawazo mabaya. Ninaachana nazo. Mipango mbaya. Naachana nayo. Tabia mbaya. Naachana nayo. Kutokuamini. Naachana nayo. Ukawaida. Naachana nayo. Kwa jina la Kwa jina la Kwa jina la Kwa jina la Yesu. Wiki hii. Neema yako. Amani yako. Iniwezeshe. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaishi kutabiria mtu.
Amen.
Mungu akuconnect na watu wa mambo makubwa.
Amen.
Mungu achilie daraja ya kuinuliwa kwako.
Amen.
Mungu akuconnect na watu wa kutambua kile umebeba.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Mungu akuconnect na watu wa kusupport Pokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Pokea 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 kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Pokea